Sova Sova is my name, your brother from another mother, na hii ni Masasi One Online TV. To follow Instagram, YouTube, Twitter, Facebook kote kama Masasi One Online TV. Leo bwana tupo mitaa ya Jojos hapa Masasi mjini na tunapiga story na baadhi ya wasanii, japo tunazungumza kuna uhaba wa wasanii wa kike, lakini leo nimepata bahati ya kukutana na msanii wa kike. Atajitambulisha kwa majina, mimi namfahamu kama WEMA_BRAND. Mwenyewe atajitambulisha zaidi ili tupige naye story moja mbili tatu nini kwenye Masasi One Online TV. Habari dadangu.
Fresh tu.
Jina unaitwa nani?
Naitwa WEMA_BRAND D.
WEMA_BRAND?
D.
WEMA_BRAND D.
Yes.
All the way, I mean unatokea wapi Wema?
Mimi mtoto wa Ruangwa Kassim Majaliwa tu hapa.
Mtoto wa?
Ruangwa kwa Kassim Majaliwa.
Mtoto wa Kassim Majaliwa Ruangwa. Bwana, leo tumekutana na mtoto wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa kutokea pale Ruangwa, na bana kuna changamoto kubwa ya wasanii wa kike, lakini leo kukutana naye nimekuwa ni bahati, nimeona akiperform baadhi ya kazi hapa Jojo's. Bana Wema, shida ni nini wasanii wa kike mpo wachache sana kusini?
Da, tatizo kubwa nadhani maproducer sana sana.
Yeah. Shida inakuwa ni maproducer.
Na maproducer anazingua
Ndio maana wasanii wa kike mnakuwa wachache.
sana sana, ndio
Kwa hiyo wao wanakata nini ya kufanya mpaka muamue kuacha muziki, msifanye muziki?
tatizo la maproducer. Kama una moyo wa imani kabisa, kama mimi na story yangu kwa nyimbo yangu ya kwanza, kama ningekuwa sina moyo ile wa imani, nyimbo yangu ningeiacha studio.
Yeah. Kwa nini ilikuwa kwaje? Tusimulie hapo kidogo.
Producer anakuambia ukafuate nyimbo usiku saa 9, unaenda pale, yani da, vitu vingi kama hivyo.
Na bwana producer anaambia msanii afuate nyimbo usiku, ili hali wasanii wengine wanafuata muda huo kweli nyimbo.
Hamna, mimi nahisi wengine hawafuati muda kama huo. Alafu vitu vingi mtu unatoa hela lakini unapitia vitu vingi. Alafu tatizo kubwa sana support, sisi hatupati support kubwa. Hilo ndio tatizo kubwa sana wasanii wa kike.
Au
Yaani kiukweli tunapitia maisha magumu sana. Sema mimi kama mimi napenda kuimba, kitu ambacho Mungu kanigea kipaji cha kuimba. Naamini one day ipo siku Mwenyezi Mungu ataninyoshea, japokuwa napitia maisha magumu. Ya mwezi jua kanapitia maisha magumu, ila napambana ili kitu ninachokipenda kisifeli. Nifanye kitu ninachopenda, watu wanapenda kazi zangu. WEMA_BRAND kama brand nafanya mimi kama mimi, sina manager, sina nini, lakini najisimamia na nafanya kazi zangu hivyo, na kazi zangu zinatembea. Hadi nyinyi leo mmeniona leo, mmeona kazi zangu mzuri, ndio maana leo mkaniona.
yeah.
Kwa hiyo hivyo namshukuru Mungu kwa hilo yani.
Sasa yani kama mtu akisikiza ngoma watu wanajua bana ngoma imetoka kusini. Wewe kwa upande wako unawazungumziaje? Na nimeona kidogo kuna tofauti fulani kwenye kazi zako.
Da, yani mimi na utofauti sana kwa sababu mimi kweli mtoto wa kusini, nafanya mziki kusini, na watu wengi sana wadaa waamini kama kusini na kuna maproducer wakubwa.
Okay.
Lakini kwa naomba kubali kusini kuna maproducer wakubwa na tupo wasanii wakubwa sana tena zaidi ya sana. Kitu ambacho muda mwingine kinatusababisha huyu akiimba nyimbo ajulikane kama ni wa kusini. Nahisi la sijui niongee kitu gani, lakini hamna kitu kama hicho sasa hivi. Wasanii wengi tumejirekebisha na tupo wasanii ambao tuna vipaji vya kuzaliwa. Kuna vipaji vya kuforce na vile vya kuzaliwa kabisa, mtu kabisa amezaliwa na kitu. Ndio hivyo.
Kwa hiyo uko be talented kabisa, ile kuzaliwa kabisa, sio ya kutengeneza ya kuungaunga.
Mimi yes, mimi nimezaliwa na kipaji naimba. Nimezaliwa tu nimetoka tu hospitali naanza kuongea.
Eh?
Mamangu kanitabiria.
Hebu tulia, umesema umezaliwa?
Nimezaliwa tu hospitali naanza kuongea. Mamangu kanitabiria mwanangu huyu brand kubwa baadaye.
Ah, ndio maana ukaitwa Wema.
Brand, yes. Mamangu kaniita jina la Wema. Wema, jina la Wema jamani. Wanaonitazama sasa hivi wasifikiri nimemwiga Wema, hapana, hilo ni jina langu kabisa la kuzaliwa. Naitwa Wema Nurudini Hamisi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikajibrand mbele WEMA_BRAND, hivyo natumia hilo jina.
Ah, mpaka saizi labda kwa game ambayo tunafanya ishaanza kutulipa, nimeona unafanya sana singeli, ishaanza kutulipa, tunafahamu singeli show zinakuwa nyingi sana kwa upande wako.
Siwezi kusema hainilipi, hamna, inanilipa kwa kiasi chake.
Sandy all the way from Ruangwa pale kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, call me Sova, Sova is my name, your brother from another mother. Hii ni Masasi One Online TV, kipindi kimedhaminiwa na Geju Printing. Kama unahitaji kuprint t-shirt kama Bontu Haso na wengine wengi ili watokezee poa poa, basi fika kwa Geju Printing pale stendi kubwa ya mabasi mjini Masasi, utakuta jengo la Geju Printing pale karibu na jengo la abiria, na utafanywa huduma za printing na huduma nyingine za mambo ya branding, ni logo na vitu vingine vinapatikana kwa Geju Printing. Mimi naitwa Sova, ni kwage, bye bye.